Oh, hey, Liz. Sunaona ulinyima paka zangu chakula, sasa ona umepata mpatata. Ribure, angalia, angalia. Anta, uchoyo unanyima mpaka paka chakula mama mpatata. Kuna kitu unahitaji?
Hapana.
Oh, okay. Sasa ni nini mbaya na hawa? Nini ni nyinyi? Si mnajua mtosi wangu hapendi nikileta wageni hapa.
Nimefukuza shule.
Kwa nini?
Hatufanya homework.
Homework gani?
Watuambie tutengeneze scarecrow.
Seke ya kuro. Ake walimu wa siku hizi. Sasa hiyo ni kitu ya kufukuzia wanafunzi. Si mngemuonyesha picha ya papa yenyu na anakaa kama seke ya kuro. Haya, muende nyumbani tutapatana huko.
Hapana ma'am, tunasikia njaa.
Njaa kani natumia tena tu saa hii asubuhi kama mmekunywa chai. Muende nyumbani mningojee na kuja saa hii, sawa?
Hapana ma'am, tunasikia njaa.
Nyinyi mbona msikii maneno nyinyi? Haya, piteni ndani. Sitaki kusikia sauti na mkae chini na msisonge. Kaa hapa, kaa kwa kiti, mimi naoshanga huko. Sikiza, sitaki kusikia mtu amesonga, amegusa kitu ama ameongea. Nimesema nini?
Tusishike kitu.
Na msisonge.
Cheza game.
Ah, ulisikia vile mama alisema tushike kitu yote.
Tucheze game, kuna game.
Game iko. Acha mimi nitangulia kucheza.
Kwa nini? Kwa nini?
Acha mimi nifinye. Kwenda huko usinifuate.
Kwa nini?
Ah, niache nicheze kwanza bwana. Ah, songa huku. Ah, nicheze kwanza. Nini mbaya? Sasa angalia umeangusha.
Ni wewe umeangusha.
Ni wewe ndio umeangusha hiyo simu.
Wewe nimekuwa nayo.
Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Ni nini hiyo nimesikia? Si nilisema mtu asisonge, asiongee na asiguse kitu. Ni nini hiyo nimesikia?
Ameangusha simu. Si ni wewe?
Woi. Woi, mimi nimeisha. Umenimaliza. Woi, woi, woi. Woi. Mnifanyia nini? Niliwaambia msiguse kitu ya wenyewe, nyinyi hamnisikizangi hata kidogo. Sasa nitakuwa mgeni wa nani nyinyi? Eh? Si niliwaambia msiguse kitu yoyote nyinyi. Ngojeni tufike nyumbani nyinyi mtaniona.
Leo naona tumebarikiwa na wageni.
Tuko na wageni wametoka shule wakasema wapitie hapa kidogo.
Na unje umeona simu yangu.
Simu. Kuna hakika uliiacha hapa kweli?
Niliweka hapa simu yangu charging nikaenda bedroom.
Ah, uko na hakika hujaiacha huko kwa bedroom?
Hapana, niliweka hapa charging ndio nikaenda bedroom.
Kwani ninaweza kuwa imemea mkuu? Hapana. Na hata kuanzia asubuhi mimi sijaonana na wewe.
Tumeonana leo asubuhi. Na nini hiyo inalia?
Ah, iano, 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 iya. Haki, nisamehe haki, sio kupenda kwangu. Ile wakati nilikuwa nasafisha nyumba hapa nikaigusa bahati mbaya ikaanguka chini ikafunjika, sio kupenda kwangu.
Hapana, huyu ndiye aliangusha simu.
Shh. Lakini iya, nitazungumza na mama yako. Taambia nikate tu kwa mshahara yangu kidogo kidogo mpaka niweze kulipa hii simu yako. Ama kama sio hivyo, unikubalie niipeleke kwa makanika wangu aende ishughulikie, nitakuwa namlipa mdogo mdogo mpaka hii sikirini ishikane irudi vizuri yake.
Hebu tuone simu yenyewe.
Ai, bani, sasa hizi ni vitu gani yake?
Na si simu iko sawa.
Ah, simu iko sawa.
Simu iko sawa.
Uko na hakika hii simu iko sawa? Hebu angalia vizuri.
Iko sawa, simu iko sawa, hata wewe angalia.
Ai, aje hii simu inafaa kukuwa imefunjika funjika, glasi imetapakaa kila mahali.
Haijavunjika. Hii ni Oppo Reno 12 5G.
5G.
Yeah.
Ai, aje jamani.
Yeah.
Kwa mbona haijafunjika funjika?
Iko na Gorilla Glass. Hata ikitoka juu ya ceiling na ianguke, haiwezi pasuka screen.
Eh. Ai. Na sasa kama ulijua hii simu yako iko na Gorilla Glass, mbona ulikuwa unaacha nikupikie makoti? Mimi ni rika yako, unaacha nikupikia makoti na kuomba msamaha mpaka nakwambia vile nitalipa simu. Hebu kwanza toka hapo uende kaletea watoto wangu juice.
Mimi.
Yeah, no. Kwani hujui jokes? Wewe unataka nikuletee nini? Bekone.
Hapana, hapana, Awinja, Awinja, hapana. Toka wewe, wacha kunishika. Wacha, wacha.
Kawacheni kapite, kawache kapita.
Toka wewe, ni nini? Awinja, hapana.
Nini?
Awinja, huwezi enda na rent yangu ya miezi 6. Ui!
Sasa nani amekwambia naenda na pesa yako?
Ui! Na hizi baba mama masanduku umebeba ni za nini?
Mwanzo hizi ni suitcase.
Masanduku ni samukufu, umesikia? Number 2, hiyo pesa yako kitoko natoroka nayo naenda wapi? Number 3, mimi unaniona mimi ni mtu naenda holidays, naenda kutuliza akili nikienjoy mandhari.
Hakuna mahali unaenda na pesa yangu Awinja. Ui! Ui!
Sawa sawa, PA wangu atakushughulikia, nipatie bank account tufanye transfer, ama uko na PQD mashine tufanye kusweep.
Hiyo ndio nini Awinja? Awinja nitumie pesa yangu vile unatumiaga kwa simu. Ui! Ui! Ui!
Kwenda huko podcast, nipatie hiyo mfuko ya pesa.
Awinja.
Nini una na hiyo kari sio ya kupembea namna hiyo. Tajiri anazungumza, umesikia?
Haui! Awinja, umekuwa mwizi.
Sio mambo na wizi. Hebu niambie hiyo deni yako ya rent ni rent ya miezi ngapi?
Ilikuwa miezi 8.
Miezi 6.
Ni vile nimeshanganyikiwa vile nimeona pesa mingi.
I make it rain on the land, I make it. I make it.
Eni.
What's my name?
Awinja.
What's my name?
Awinja.
You are a smart. You are a loyal. You are a short. Sasa hebu itisha pesa yako na adabu.
Please give me my money.
We kama chumbi. Please give me my money.
Please give me my money.
Haya.
Sasa mtu wangu, wewe usiniacha hivyo.
Mimi sio mtu wako, umesikia? Shika hii kipekee.
Awinja, sasa unanipatia nyota ya nini? Kwani mimi ni mtoto? Awinja, usiponiongezea kitu kingine, napigia bwana yako simu na mwambie umeanza kutembea na wababa.
Na usisahau kumwambia mubabas wangu anaitwa Tusker Champions of Cheers.
Awinja, hiyo sasa ni nini?
Sasa borako tu wewe unanunua Tusker yako, bora ikuwe ile Tusker ya chupa. Hiyo pekele iko hapo juu.
Wewe goja wewe ni nini?
Sikiza. Bora ni ile Tusker ya chupa. Sawa sawa.
Yes.
Inaweza kuwa Tusker Malt, Tusker Light, Tusker ndimu ama Tusker Cider. Unaona hiyo pekele? Usitupe hapo ndani iko na code.
Yes.
Hiyo code unaituma kwa 20770.
Sawa. Haya. Sasa Wewe.
Alafu unaweza kuwa mshindi. Unaweza kujishindia. Unaweza kujishindia airtime, unaweza kujishindia pesa na wakutumie kwa simu yako, na unaweza kujishindia ile TV kubwa ya 120,000.
Yes.
Na mimi kama vile unaniona, nimejishindia Magical Kenya Experience.
Ya.
Na ni ya 400,000.
400.
Alafu 100,000 inakuja kama cash. Na vile najisikia philanthropist. Shika hii.
Ai.
Hii ni Tusker Lager six pack. Hii ni mojawapo ya zile vitu ambazo unaweza kujishindia ukiendelea kutuma hiyo code. Sawa sawa. Na vile wewe hivi, nataka uende ukae chini. Ujiburudike na hizi cans. Ujifikirie maisha yako kwa sababu nyinyi malandlord hakuna kazi nyingine mnajua. Kazi yenu ni kukaa tu nde mkingojea madena wawatumie pesa.
Unajua sijaenda Mombasa, si twende na wewe.
Wewe si type yangu.
Twende na wewe.
Wewe si type yangu bwana.
Wacha kuniacha. Awinja twende.
Kayende tena Kayende twende.
Awinja wacha. Awinja twende, acha.
Kayende tena sana twende.
Awinja.
Twende.
Awinja. Nani?
Drink responsible.
Mam, imepotea.
Ni nini? Nini hiyo imepotea? Msiniambie ni kuku yangu imepotea.
Si yule amepoteza.
Wacheni hiyo upusi mnafanya hapo. Hiyo kuku yangu mtatoa. Hebu twendeni mnionyeshe mahali mlikuwa mnacheza mkanipotezea kuku. Umesikia? Kuku yangu mpaka tutatoa.
Mi kesho siwafati.
Enda kuchuna majani.
Hebu ni wapi hapo? Hapo.
Tutaenda kesho asubuhi.
Habari yenu?
Nzuri sana.
Mmenionea kuku yangu. Watoto wangu wameniambia walikuwa wanacheza nayo hapo na hawajui kule imeenda.
Tujaona kuku Awinja.
Na tangu lini Awinja akakuwa na kuku? Awinja amekula kuku zote, hakuna hata moja kwa boma.
Agamana. So kwa wewe kwa hii mji yote wewe ndio unajua zile boma watu wamekula kuku na zile boma watu wachakula kuku.
Awinja, watu wako wanakuletea fitina.
Usithubutu kusema watoto wangu wako na fitina. Kama kuna watu wako na ufitini kwa hii mji, ni nyinyi wanawake watatu mmesimama hapa mnatikisasi watoto watoko. Kama mnafikiria sijui vile mnasikia uwifu embotoka inawamaliza kwa sababu watoto wangu walienda Mombasa na nyinyi hata Nairobi hamjawahi kukanyaka. Kuku yangu mtatoa.
Tangu lini kuku tukaficha kwa manguo?
Kuku yangu mtatoa.
Ati hatujaona kuku yako. Kuku yako.
Mimi sina kuku yako, nimekataza kwani kwa watu wote.
Kuku yangu. Si ndio ile kuku yangu? Si ndio ile kuku yangu nilikuwa natafuta?
Tangu lini shilingi 5 ikanunua kuku?
Na hata haitoshi nyanya na kitunguu.
Kwani hamjui Maureen anauza kuku na nyama ya 5 bob? Papa, hebu twendeni tuchukue kuku yetu.
Hebu tumfuate tuone hiyo kuku ya kobole.
Kucha. Hey, Maureen.
Sasa Maureen.
Yes, Awinja.
Nipeko kuku.
Leo hutaki nyama?
Leo roho yangu tu iko kwa ingo. Papa, Twendeni tukule kuku yetu.
Hey, Awinja, si tualike yako kwa kuku.
Kucheni wasapasi.
Eh, wacha tuwafuate.
Na wapenda wote wafitini.
Sa
Ah, Awinja, kwani ukupakuli?
Oops, ndio msiseme mimi ni mchoyo.
tuletee. Lete, lete hiyo ndio tunataka. Ai, na mimi unipee kubwa. Na ni tamu.
Na inaonja tu kama kuku.
Sio kama kuku, ni kuku. Unaona hii Royco mchuzi mix? Unaona vile inafanya stew yako inakuwa thick. Alafu sasa inakupatia hiyo flavor ya kuku. Ukinunua ya kuku itaonja kuku. Ukinunua nyama itakupea flavor ya nyama.
Ai.
Tuongezee basi.
Na waongezea vitu gani? Ni 5 bob tu na kamerudi. Endeni mnunue yenyu. She.
Hapana, wewe ungeniongeza ingine kidogo.
Umesi
Sasa ni aya Awinja unatufukuza.
Tokeni muende mchukue yenyu she.